Vipi watu wangu, leo katika Bonga na Dere nimepatana na best yangu hapa na akona mnyama mpya KDV na ni FAW JK6. Na ukiangalia pande ya nyuma ameongezea tandem pande ya nyuma. So niko na date bonge naye mambo mbili tatu. Ukikumbuka video ya last time yenye nilimake ilikuwa ya mechanic. Sasa nilipatana na mwenye ako na gari. Sasa nilikuwa na dai atuambie like mambo mbili tatu ya FAW JK6. Niaje bro?
Poa sana.
Uko poa?
Niko fiti.
Ah, watu wameuliza sana kuhusu hii gari FAW JK6.
Aha. Aha. Yeah.
Like hawayuko sure iko sawa ama iko aje.
Yeah. Nice.
So nataka tuelezee mambo mbili tatu kuihusu.
Okay. Nice.
Like unaweza tupatia maybe kwa nini ulinunua wewe?
Okay, kwa majina naitwa Jazz ama Justus.
Aha. Yes, Justo.
TikTok utanipata Jazz Preacher.
Yes, Preacher.
Yeah.
Aha.
Okay, hii JK6 ni gari ya mtu. Sijui nitaanza wapi. Sitaki ni market ati niko nayo, but I know about, najua mambo yake kidogo ambayo ni mzuri na ambayo itasaidia like, yeah.
Aha. Okay. Okay. Aya, mbona ulichukua FAW JK6 over other trucks? Juu unaona ni gari mpya umenunua juzi haijakaa sana.
Yeah. Nimeenda hata trip mbili, nimeenda
Mbona ukasema FAW unataka FAW JK6?
Okay, so hapo mbeleni nimekuwa na gari kadha wa kadha.
Umekuwa na gani?
Nimeendesha Mitsubishi miguu 10 ile inaitwa Mahewa, unasikia hata kusema Mahewa, ile iliyochanganya ile ya bia 12.
Aha. Changanya hiyo.
Nimekuwa na hiyo mbeleni, nimekuwa na FRR ile inaitwa kichwa ng'ombe ile ya kitambo kidogo.
Aha. Yeah.
Nimetoka hapo nimekuja na Slay Queen kidogo, nimeendesha Slay Queen.
Aha. Aha.
Sasa ndio nikafikia kuja kujua hii gari. Nikakuja kujua hii gari na umuhimu wake na maana yake. Ndio nikataka hata mimi nitoke kwa ile mambo za pale kitambo kidogo.
Kuja kwa
Nikakuja kwa hii mzigo ya kisasa sasa.
okay.
Ukiangalia hii gari, uzuri wake ni kuonyesha kwa miguu.
Aha. Aha, miguu yake.
Ukiangalia miguu yake ni 22, inaanza tena 1022.
Yeah.
Ukiangalia hapa 1022 R 255.
Yeah.
Kumaanisha hiyo mguu ni ile kubwa. So hii kitu ikiingia kwa shamba, kama ni mtu wa mkulima wa shamba anaendea mahindi zake, avocado zake, vitu kaa zake.
Aha.
So hii gari ikwami, haishiki kule chini. Maanake kukwama kwa gari si kwa mateke, ni kushikwa. Pale chini ikishikwa ishakwama, ndio mguu iko hewani, unaona? So hii gari hapo hakuna kushikwa.
I see.
Inakamba tu inaruka ikienda ikienda.
Okay.
Yaani kitu ya pili, spring zake, ukiangalia spring zake ukienda hapo ukiangalia spring zake, mbele iko na tatu. Tatu ukubwa wa hii kidole. Hiyo ni moja. Ongeza ingine ya tatu hivi. Hiyo spring yote ikiwa pale mbele zina sokoshoka vizuri, unaona? So hiyo ni kwa saidi ya shamba na nini, watu wenye ni wakulima wa kuingia shamba. Kitu ya pili, hii gari maintenance yake ni cheap.
Okay. Maintenance.
Maintenance.
Aha.
FAW JK6 hapa Nakuru, wako na kampuni yao hapa 58, which unapata every spare yenye unataka. Gari yako imeharibika hii nini nini nini. Okay, hazijaanza kuharibika kwa sababu kama yangu haijaharibika, lakini nasema in case hakuna kitu ya kudumu, ni kweli.
Yeah.
Ikisema tu haribu kitu, hakuna zile za sijui tuende Nairobi, sijui tu import Japan, sijui China, sijui wapi, hapana. Ziko tu hapo na zinaenda wanakubadilishia na kuwekea ngine. Yeah. So kwa spare part iko sawa kabisa.
Kwa spare parts uko sawa, umetuambia mguu, umetuambia mguu, umetuambia spring na umetuambia spares.
Kabisa mguu. Yeah. Yeah. Spare parts. Yeah.
In terms of mafuta umekuwa ukicompare maybe per trip hivi na hizo zingine ya fuel consumption.
Okay. Yeah, fuel consumption. Kitu ya kwanza hii kitu nimeongeza axle.
Aha.
I hope you can see.
Yeah, na kitu umeongeza tandem pale hivyo nyuma.
Nimeongeza tena pale nyuma ndio iweze kunibebea mzigo wenye mimi nataka.
Okay.
Na kwa hiyo mzigo ni kumaanisha hata ukiongeza hiyo mzigo ingekuwa mguu sita yenye ingekunywa, kwa hiyo mzigo itaachana na kitu kidogo tu sana, lakini kwa mzigo umekupa faida. Sijui kama tunaelewana.
Oh, like mafuta inakunywa slightly higher.
Sio hawa kidogo tu kwa ile miguu sita, sababu maanake ile miguu sita inabeba tani 9, tani 10.
Ni kweli.
Ile inabeba tani 19 hadi tani 20. Unaona? So itafanya tu juu kidogo tu, sio kiasi tu, si mingi.
Okay.
Tuseme sasa kama ulikuwa unaenda inakuwa different, tuseme sasa kama ngapi? Tuseme 30K, eh?
Yeah.
Utapata inafanya 34, 33.
Na ukicompare profit wise na mzigo umebeba iko juu.
Iko juu sababu mzigo wenyewe bado imeongeza na bado imeongeza mzigo mwingine kule inavuta.
Oh,
Unaona?
nimekuelewa.
So kwa mafuta mimi nasema iko sure, ni kitu nzuri, ikunywi consumption yake iko chini. Juu hai strain ukiona, unajua magari yenyewe zina unaona kwenda ndio zinakunywa sana. Hii gari inajipeleka yenyewe.
Yeah.
Ukishatoka low ukienda high sasa, hii gari ni kama personal. Juu iko na gia ya high na low.
Yeah. Yeah.
Ukiwa low utasikia tu inajivuta sababu ni ile uzito ya engine, eh? Lakini ikishaanza safari hivi inaenda inaenda.
Yeah.
Inaamka na gia namba ngapi?
Inaamka ikiwa empty, inaamka na namba 2, 3.
Okay.
Ikiwa empty kabisa, ikiwa uko ndio sasa.
Aha.
Ikiwa na mzigo wewe amsha tu na moja kulingana na mahali huko na kulingana na mzigo umebeba. Wewe ukiamsha tu na moja na itaamka na itaenda. Ukifika tu pale pia namba 2. Usikubali uende sana kama hujaweka namba 2.
Okay.
Unaichanganya changanya ndio ufike high haraka.
Juu watu wanasema hii gari iko na challenge sana in terms of kuiendesha. That's why moshi mnamaliza watu na moshi, nasikia watu wanasema hii gari inatoa moshi.
Okay.
Hapo unaweza tuambia aje?
Kitu ya kwanza sitaki kusema mambo na moshi sana, lakini nikitaka kuongelea moshi, nataka kuongelea moshi kitu moja.
Juu hapo kwa moshi watu wanapiga kelele sana. Aha.
Madereva wengi hawakuweza kujua kwamba tulishift kuanzia kwa ile gari dogo ya gia 6 na kusonga. Akasahau tumetoka kwa gia 6 tumeenda kwa gia 8. Hii gari ni kubwa, ni kama hii gari ni range ya mahewa hivi. Hizi zingine gari kubwa hizi, unaona?
Ni kweli eh, inachezea hapo.
So kwa ile shift ya high na low, ile shift ya high na low, utapata mwingine amesahau amesimama ikiwa high. So ulikuwa umefika high na banana ama 7 huko.
Yeah.
Alafu umesimamishwa sasa trafiki ama bump ama kitu yote tu umesimamishwa.
Ah.
Sasa kwa ile kwenda kutoka badala hata akumbuke tena arudishe ile inaitwa wanaita kinembe.
Eh, cheza na kinembe chini.
Baada ya kushiriki kinembe chini, ya chini ndio sasa ile juu shift from high to low. Unapata ametoka tu na venye alikuwa amesimama. Alisimama tu namba 8 high ama namba 7 ama 6, hiyo zote ni high hizo.
Ah,
6 from 5.
anasahau kushuka.
Yeye anasahau kushuka ako 5, anaona kama ako namba 1, lakini pale ikiwa 1 na iko high hiyo ni 5.
Ah, eh.
Lakini ikiwa 1 na iko low hiyo ni 1.
Kila wakati ulikuwa gari huko walikufunza hiyo juu
Alafu nifunze hiyo lakini
eh. Juu wewe unajua kama hiyo kitu ndio inachanganya madereva, watu wafao pale watu usipee mtu gari kama hawajamueleza.
okay. Yeah.
Juu hiyo moshi inaleta shida sana.
Actually, hata niseme mimi sikufunzwa, lakini kwa sababu nimekuwa na naweza kuelewa madocument zangu za magari mengi, nimeenda nimesema trailer, so I know about high and low.
Aha. Aha.
Hata kwa gari yote hata kubwa, hata mwingine atakwambia tu, atacomment na atakwambia ni ukweli ya kwamba gari yote kubwa ikifika ni high, usitoke wakati iko high, toka ikiwa low. Ukitoka tu ikiwa high ni kama hata hii gari dogo ukaweka namba 5, inafaa itoke na 2, lakini ukaweka 5, hata haina high, lakini hiyo ndio high yake.
Aha. Eh, eh, ni kweli.
Unajaribu kutoka na 5, sitatoa tu moshi, lakini unatoa moshi na bado sikina inarukaruka sababu ndio nini?
Yani
Yeah.
nimekuelewa.
Lakini ukiangalia JK6 yenye inaendeshwa kwa utaratibu, mtu mwenye anajua high na low, haina moshi baba.
Au hiyo story ya moshi okay.
Haina moshi ndugu yangu. Haina moshi. Ni kadogo tu ile ya kawaida.
Juu kuna mwingine nilimuuliza akaniambia hapana, wenye inatoa moshi ni ile hawajui kuendesha ama wamekunywa mafuta ya mtaro.
Yes. Thank you. Anaweza ongeza na hiyo mkono kidogo. Sijui nani alisema hivyo, lakini naweza msupport pia sababu ya ile mafuta mtaro hiyo naweza ongeza pia ama hajui kuendesha.
Eh.
High na low. Mimi hata ukitoka hapa.
Na mwingine FRR nikamuuliza akaniambia, "Ah, hiyo gari venye inatoa moshi haitadumu."
Hapana.
Aliniambia hapo
Sasa hao watu wa kusema haitadumu, hao wanataka kuwa proof wrong.
eh,
Sababu hii gari si Mchina. Hii ni Mchina jina.
jina tu ndio Mchina.
Lakini ukiingia kwa engine, hii ni Germany. Mjerumani anaunda gari gani? Mercedes. Ni kweli? Ndio maana tunaziita German machine.
Eh, eh,
So hii kitu hata nikikufungulia engine yake ni green in color. Kumaanisha ni Mjerumani. Mjerumani mpaka engine zake green.
eh,
Amepaka hii gari ni engine ni green. Okay, tukitoka kwa engine hiyo ni Mjerumani, ukienda gearbox. Vitu vinaua gari ni engine na gearbox.
ni kweli, yeah.
Ni kweli baba? So kama engine ni safi na gearbox ni safi, basi tatizo nyingine utang'ang'ana nazo. Ni kweli? Mambo zingine utang'ang'ana nazo. Sasa hizi gearbox ni ya America. Ni America.
Aha.
Je, na engine ni Germany.
Mhm.
System ya brake imewekwa ABS na pressure.
Mm.
Hii gari hakuna venye itakuja kusema itakuja kukufa hata haita last long, na tunaona Mercedes hapa zimeishi mamiaka na mamiaka. Ni kweli ndugu yangu?
Eh, ni kweli.
So wanasema hivyo hivyo akakuwa na wivu ama sijui nitakasema nini tena.
Kwa hivyo tuwaambie waache spidi.
Ah, waache tu propaganda hiyo.
Eh, hiyo ni propaganda.
Hiyo ni propaganda. Tuna hizo magari hadi zilitoka mbele waje hizi DB. Kuna zingine zilitoka huko mbeleni na ziko bado ni Yeah.
Okay. So far kuna mtu mwenye umesikia akiwa na FAW, umesikia akisema ako na challenge gani so far? Juu maybe ikosi challenge hapa na pale.
Yeah, niko na friend of mine ako na KDS.
Mhm.
Amekuwa akiniambia yeye yake si hajaweka mguu nyuma.
Eh,
Lakini amekuwa akiniambia inamsaidia, inampea pesa, na isipokuwa tu ni ile tu uzito wake kidogo, iko na kauzito. Ikiwa mguu sita, ni mzito kushinda FRR kidogo.
eh,
Ukampea na FRR, FRR ni kwenye pesa. So kanakupa mzigo mwingi, eh.
eh, eh,
Lakini ukiangalia juu ya mguu yake kubwa, vitu yake ni kubwa, nini nini, unapata ni mzito kiasi.
iko juu. Mm.
But kama mnachukua hii gari inaweka mguu 10, Inakupa faida zaidi. Lakini hata ikiwa mguu sita bado ni faida, lakini si inakuwa ni mzito kiasi.
Okay.
Yeah.
Wewe venye unaangalia, ukiangalia angalia soko, unaona future ya FAW JK6 ikiwa gani, like in future in the Kenyan market, juu ni mpya saizi kulingana na wewe, yeah.
Unaona hii gari? Hii gari in 5 years to come hata si mbali. Ama in 3 years to come, hii gari mahali itakuwa mbali sana.
Okay.
Sababu bro, already tushaanza kuona ya kwamba watu wana shift kutoka kwa gari zingine wakikuja kwa FAW.
Yeah.
FAW sasa imenunuliwa sana.
Ni kweli. Where do you see FAW JK6 in the near future?
Mimi naona itakuwa faa sana. Na wataniambia hapo. Sababu gani? Hii gari itapanda. Na mtu mwenye anataka kununua ainunue, watapandisha.
Bei watapandisha si ufala.
Mtu anataka kununua inunue mapema. Sababu hii gari ikikuja ikiwa 3.5. Sasa nikwambie kweli. 3.5. 3,500,000 ungepata hii gari na nayo.
Watu wakazubaa.
Yaani ikazubaa ikafika 3.6, 3.7, 3.9, sasa iko 4 point. Ni kweli?
Sasa iko 4.1.
4 point. Kwa nini? Ukiona kitu inapanda si inapendwa? Kama kitu ipandi ipendi. Ni kweli ndugu yangu.
Ni kweli.
Ukiona kitu inapanda bei inapendwa. Na venye inanunuliwa sana, hivyo ndivyo mteja na yeye ipandisha bei. Anavyoipandisha bei.
So watu wafanye hari hari.
Watu wafanye harahara kama kuna waje na JK6 ikujia na tunasema jioni vibaya.
Wacha kuzubaa zubaa.
Yes.
Swali lingine nitakuuliza, nimesahau kaa mbili.
Yeah.
Would you recommend?
Ah, ilikuwa huku. Uko na mzaa hapo.
Pause kidogo. So, yeah. Aya. So bro, tukimalizia, venye uko na hii FAW saa hivi, mimi naweza taka wa improve saa hizi, like what you do like them to improve, eh? Because niko sure watu wa kampuni pia wataiona, like ni nini ungetaka wa improve kwa hii gari kidogo, maybe kama ni mguu ni kubwa sana wapunguze, kama ni nini.
Okay. Mimi nilikuwa nasema kwa maoni yangu, sijui wengine wataonaje. Hapo kwa mguu ni mzuri, lakini ingekuwa fupi kidogo ama ikiwa kidogo pita rahisi kidogo, at least ingekuwa mzuri. Okay, kama mguu ya gari fulani inaitwa FI, sijui unajua FI.
FI, yeah, FI.
FI mguu yake ni mrefu, lakini si kama hii, sababu maana hii venye tu iko kubwa, hiyo hiyo tu inaongeza tani na unapata watu wa yeah, the more iko kubwa the more inaongeza tani, hata na inabeba pressure mingi na nini, unaona.
Ah, the more iko kubwa, the more
Na nimesikia watu wako na gari ya 6 ya gari moja nyuma ama mbili, wanasema hii gari inapiga ni mzito sana. Ukifika kwa weighbridge tunapata tunaambiwa songesha mzigo, fanya hivi, punguza mzigo, vitu kama hizo. Ni kwa sababu hizi miguu. So ni vile tu wanakabisa chini tu kidogo ndio kama FI.
waishukishe kidogo
Wangeshikisha tu kidogo ndio kama FI.
itoshane na FI.
At least.
Okay.
Yeah. Hiyo tu ndio encourage mimi naona kwamba.
So haya, sisi kuna jamaa ako hapo mtaani, najua pia atauliza hii yako ulinunua on cash basis, na kama ni loan ulinunua nayo, walikufanyia ofa mzuri ama ilikuwa loan iko juu, kitu kama hiyo?
Okay, cash lazima ununue cash ndio uongeze aje. Na mimi walinifavor.
Oh.
According na mimi. They are good people. Na walituuzia gari na kwa roho nzuri. Na ili uongeze gari, hauwezi chukua gari ya finance ukaongeza gari. Maanake haijakuwa yako peke yako.
Oh, okay.
Haijakuwa yako wewe binafsi, bado bank imeishikilia. Na haiwezi kukubalisha kuongeza gari. So ukitaka kuongeza gari lazima ununue cash. Lakini hata ukifika pale hata kama ni finance watakushughulikia kwa bei nzuri, hata kama ni cash watakupunguzia kwa bei nzuri.
Okay.
Yeah.
So kama mtu ako na loan hawatakubali uongeze axle moja.
Yeah, bank haiwezi kubali. Bank haiwezi lazima ikatae.
Na hivi venye umeongeza hivyo axle, ilikucost kama how much na imekuwa na challenge yoyote? Maybe kwa barabara ukasikia maybe kwama kidogo.
Okay. Kwa kusema mambo ya kuongeza sitaja bei sahihi, maanake ni kazi ya mtu binafsi.
Aha. Okay.
Na tunalingana labda kuna venye analipisha ama mimi anilipisha kwa bei ya kunipendelea kidogo.
Kwa
So pia ni kwenda ujiongee naye, akikusaidia ni sawa.
sasa so kama utataka kuongezewa, kuna wasee watatu nimeweka hapo, unaongeza axle, pia kuna huyu jamaa ataipatia nini yake kitu chake, pia utanini.
Ndio hiyo. Yeah.
Unapanga mzigo gani maybe wakitaka pia kupedewa?
Okay, hii yani transit tunawapea vitu nje tukileta huku ndani.
Aha. Unaendea, in short unafanya kazi yako.
Tanzania Transit ni kazi yangu mimi binafsi.
Okay. Sawa. So nimeshukuru sana bro kwa kutuelimisha kuhusu FAW JK6. Huko hapo nyumbani Piga hesabu zako bro, ashakuchanua. Tuone ni aje.
Kujua gari ziko mingi na zinaundwa 5JK6 ziko zote, wachana mahewa.
So umesema ni 4JK6. Achana mahewa.
Mahewa hata walio wanazikataa. Zinakuwa vitu zimekataliwa bei bridge.
Hai.
Na hii walio tuwaambia hii gari wanapenda sana, imenunuliwa sana gari
Okay. Kwa hivyo hata yeye mmeanza kuruka huko kwa 4JK6 eh?
Unaona sasa hii mahewa inapima 10 tons, 10 and 11 tons ikiwa empty. Tare it, eh? Hii inapima 8. Hebu nione tofauti.
Ni kweli? Lazima upige hesabu.
Utapenda gani? Si ndio?
Eh.
Safi bro.
Ah.
Nice. Niliona hadi naona.
Kama tusikize na hebu kwa maliza. Haya.